Ndugu mpenzi mtazamaji, nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha sana katika channel hii ya Jofrey Mwanambesi. Zikiwa ni wiki 25 zimebakia kumaliza mwaka huu 2022, tutakuwa na darasa hapa katika channel hii tukijifunza mambo kadha wa kadha. Mada kuu inasema mabadiliko yanawezekana. Katika wiki hizi 25 tutaangalia na kujifunza kwamba ni kwa namna gani mabadiliko haya yanawezekana. Kwa hiyo nikukaribishe sana na usipange kukosa kufuatilia vipindi hivi ambavyo vitakuwa vinakujia kwako kila Jumapili ili kwamba uweze kujifunza mambo kadha wa kadha. Mara nyingi tumekuwa tukijifunza, tukisikiliza, tukisoma mambo mengi ambayo kimsingi yanakuwa na yanagusa maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Inaweza kuwa katika nyanja za kiuchumi, katika nyanja fulani za elimu na nyanja zingine tofauti tofauti. Mambo hayo yote ambayo tunakuwa tukijifunza na lengo la kutengenezea sisi maarifa. Lakini ni kwa namna gani mambo hayo yanaweza kuleta badiliko katika maisha yetu, ndipo inakuja jambo moja ambalo tunasema ni kwamba ni lazima mtu aamue. Kuamua ndio jambo la kwanza la msingi ambalo linaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu fulani. Wahamasishaji wengi lakini pia waandishi wengi wa vitabu, lengo lao kubwa ni kufungua akili zetu na kutuonyesha njia. Lakini jukumu la namna gani ni kwamba uweze kuifuata ile njia halipo kwao, lipo kwako, kwa maana ya kwamba wewe ndiye uliye na uamuzi wa kuamua aidha kuifuata ile njia ambayo anakuonyesha au kuacha kuifuata. Kwa mabadiliko yoyote yale ambayo unatamani kuyapata katika maisha yako, aidha katika nyanja yoyote ile, aidha ya kiuchumi, ya kielimu, biashara na mambo mengine, ni lazima kwanza uamue. Kwa mabadiliko yanaanza na wewe, mpaka pale utakapoamua ndipo utakapoweza kuona mabadiliko makubwa yakitokea katika maisha yako. Kwa hiyo maamuzi ni jambo la kwanza la msingi sana kuweza kuzingatia. Kwa hiyo katika utangulizi huu ni tupende kuanza na hilo kwamba pamoja na kwamba tutajadili mambo mengi hapa, lakini kama hautoamua kuyaweka yale ambayo tunajifunza katika vitendo, bado hautoweza kupata mabadiliko. Haijalishi una maarifa makubwa kiasi gani, haijalishi unajua nini au hujui nini, lakini kama hautakuwa na ule moyo wa kuamua kuyaweka yale ambayo unayafahamu kichwani katika vitendo, bado hautoweza kupata mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ili yawepo ni lazima kwanza uamue. Ukiamua kupiga hatua ndipo ambapo utaweza kuona hayo mabadiliko. Kwa hiyo karibishe sana, ukiwa ni mwanzo tu wa utangulizi wa vipindi hivi, nikuombe usipende kukosa hata kipindi kimoja. Siku ya Jumapili ya tarehe 17 tutakuwa tunaendelea na mada hizi na tutaangalia namna nyingine ambayo unaweza ukafanya ili kwamba mabadiliko yaweze kutokea katika maisha yako. Mungu awabariki sana, lakini pia nikukaribishe ili kwamba uweze kulike, kushare na kucomment, lakini pia jaribu kushare na watu wengine, marafiki, ndugu pamoja na jamaa, ili kwamba wote tuweze kupata ujumbe huu. Endelea kusalia katika YouTube channel yetu Jofrey Mwanambesi. Asante sana.